GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ni yangu matumaini ubuheri wa afya, mtazamaji wa Global TV. Yangu majina ni Juju Dafa. Ni mshukuru sana Memorize Richard kwa uandalizi wa story hii, ambapo nakujuza kwamba nyuma ya pazia la muziki wa Bongo Flava kuna vitu vingi, na kubwa zaidi ni ukimya ambao wengi wamekuwa wakiuona bila kuelewa nyuma ya tukio kuna nini. Lakini nikujuze kwamba tukio la wasanii wawili wa Bongo Flava Killy na CHEED kutimka kwenye lebo ya Kings Music inayomilikiwa na superstar Bongo Flava Ali Salehe Kiba maarufu kama Alikiba imeibua mambo mapya ambayo wengi tulikuwa hatuyafahamu. Kufuatia tukio hilo la mapema Jumanne wiki hii, madai mazito yameshushwa yakimtaja mkali mwingine wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu kama Harmonize na lebo yake ya Konde Music World maarufu kama Konde Gang kuwa naye anahusishwa na ishu hiyo. Madai mazito ya mtaani yanasema kuwa awali kulianza maneno maneno ya chini kwa chini juu ya Killy na CHEED kuondoka kwa Kiba kwa madai tofauti tofauti. Lakini hata hivyo, chanzo makini kimeeleza kwamba kadri muda ulivyokwenda ndivyo chipukizi hao walivyokuwa wakipaza sauti kuwa wanataka kuondoka kwenye lebo hiyo. Sauti zamfikia mwanadada, inasemekana kwamba sauti hizo zilimfikia mwanadada mmoja wa mjini ambaye awali alikuwa na ukaribu na Kiba, lakini kwa sasa yupo karibu na Harmonize, na inadaiwa kwamba mwanadada huyo ambaye pia ana ukaribu na wasanii hao wa Kiba tumia ukaribu huo kuwashawishi kuondoka kwa Kiba, huku lebo ya Harmonize ikitajwa kama kituo chao cha pili. Muda mfupi baada ya kusepa ghafla tu, baada ya taarifa nyingi kusambaa kuwa wasanii hao wa Kiba wamesepa kwenye lebo hiyo, kulianza kuenea story nyingine kuwa chanzo cha wasanii hao kuondoka ni mwanadada huyo. Madai hayo hayakuishia hapo, kwani alimtaja Harmonize kuwa anahusishwa kumhujumu Kiba ambaye ana ugomvi wa kukata na shoka na mwanadada huyo ambaye ameahidi kumwaga siri za Kiba. Kufuatia kusambaa kwa ishu hiyo, ndipo moto ukawaka ile mbaya, huku kila timu ya mtandaoni ikitumia lugha zisizokuwa na staha. Baada ya kuinyaka ishu hiyo, gazeti letu pendwa la Risasi Jumamosi liliwatafuta mameneja wa wasanii hao, ambapo yule wa Kiba S Mgimba simu yake iliita bila kupokelewa, huku yule wa Harmonize Beauty Mary ambaye ni Mjerumani akifunguka kila kitu anachokijua. Hakuna ukweli wowote na hatuwezi kuwasahili wasanii hao. Kuhusiana na hizo tetesi zinazosambaa kuwa sisi tunahitaji kuwasajili wasanii hao, waache kusema wenyewe, labda wanatamani kujiunga na Konde Gang. Hata hivyo sio kitu kibaya kama wanataka kujiunga, lakini sisi kwa sasa hatuna ubavu kwa kusajili msanii yoyote mwingine. Hii ni kwa sababu tumeshasajili mmoja na ndipo tupo tunaangalia, je, yupo vizuri sokoni. Hata hivyo kwa sasa nisiseme uongo, hatuwezi kusajili msanii mwingine yoyote. Pia hatutaki kuzungumzia wasanii wa Kiba kwa sababu sisi tuna deal na wasanii wengi na hatukurupuki. Tunaangalia na kipaji cha mtu kama kinaendana na sisi, kwa sababu sisi tunafanya biashara, alifunguka Beauty ambaye hana makuu. Na taarifa za Killy na CHEED kujitoa Kings Music zilianza kusambaa Jumanne iliyopita baada ya wasanii hao wenyewe kuandika kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, lakini hawakuweza kuweka wazi sababu za kujitoa kwake. Msanii CHEED naye alitumia ukurasa wake wa Instagram kutangaza kung'atuka kwake kwenye lebo hiyo, ambapo kama ilivyo kwa Killy alieleza shukrani zake kwa Kiba huku akimwomba muombe dua kwenye safari yake ya muziki. Wakati Harmonize anaondoka kwenye lebo ya WCB iliyo chini ya mwanamuziki Naseeb Abdul Diamond Platnumz, zilisikika tetesi kuwa huenda anakwenda Kings Music kwa Kiba. Hata hivyo, baada ya Harmonize kuanzisha lebo yake ya Konde Gang, tetesi hizo hazikusikika tena. Baadaye alisikika tena madai ya kwamba hawako vizuri kufuatia kukutana kwenye msiba wa msanii Mbalamwezi ambapo hawakusalimiana na kuibua gumzo kubwa. Kwa nyakati tofauti, Kiba na Harmonize wamekuwa wakikanusha kuwa hakuna jambo lolote baya kati yao. Mtazamaji wa Global TV, mpaka dakika hii hatujui sababu ya wasanii hao kutaka kuondoka kwenye lebo ya Alikiba, lakini at the same time bado hatujajua kuondoka kwao kumewasajili ama wanakwenda kwenye lebo ipi. Tunawaachia wao wafanye uamuzi, lakini I believe kwamba kila mtu ana option yake ya maisha na kila mtu anajua lipi zuri lipi baya. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Daffer.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.